Mama, mama, mama. Samahani, nakuomba kidogo hapo.
Ah, kumbe ni wewe.
Yes, ni mimi mamangu.
Ah, unajua sikukujua kabisa nilipokuwa napita hapa.
Pole sana. Hata mimi wakati nakuona nikajua kabisa unanipita, umeghafirishwa, hujawahi kunikariri vizuri sura yangu, sio?
Kweli kabisa. Mbona kazi yangu hujaifanya?
Mama, kazi yako naifanya, lakini inahitaji kwenda nayo taratibu kwa sababu mshua mwenyewe yuko busy sana na mambo yake. Na kwa sababu ulihitaji nikuletee pale na uamue kile unachokitaka, basi na mimi natumia akili kubwa ama akili nyingi sana ili niweze kumleta na yale mambo yaishi. Umalizane naye vile unavyotaka.
Lakini ni muda mrefu sasa.
Samahani sana.
Bila samahani.
Nimefurahishwa sana kukutana na wewe hapa, na natamani muda huu niutumie vizuri kuzungumza na wewe kile ambacho nilikuwa nacho katika moyo wangu. Naomba uniruhusu hata kama kwa dakika 3 kama sio 5.
Usinivunjie heshima tu, nakusikiliza.
Hakuna shida. Heshima mara nyingi inavunjwa na tafsiri, sio maneno. Nikuombe mamangu. Mimi ni kati ya wanaume ambao nimevutiwa na wewe kiuhalisia, na nisingependa nikupotezee muda. Navutiwa na wewe kimapenzi.
Unasemaje?
Relax mama, calm down, calm down, calm down, calm down mama. Mama, ninachokisema hapa sio ndoto, yaani ni real kutoka ndani ya moyo wangu. First time nakuona nakuja pale kwako kukuletea picha ya mshua na kuzungumza mambo kadhaa yanahusiana na binti yako Feti, nilivutiwa na wewe. Siwezi kusema nafsi yangu ilikuwa inaenda mbio kwa kiasi gani, ila tu niseme kwamba nakuhitaji na nakupenda sana, na wala usione ajabu kama mimi nitakwambia wewe kwamba nina malengo na wewe. Nakupenda mama, na sikupendi eti kwa sababu uwe shangazi yangu, bibi yangu, mama yangu mzazi ama cheo chochote cha kifamilia. No, nataka uwe mpenzi wangu, nataka niwe na wewe faragha, tufanye mapenzi.
Hivyo kijana, una akili timamu?
Yes.
Mnajua nyinyi vijana mna tabia ya kutaka mishangazi. Ni mama mijitu mizima kama mimi. Kwa sababu tu mnataka mlelewe, kwa sababu tu mnataka hela, kwa sababu mnataka vocha, kwa sababu mnataka nini. Mimi sio mwanamke wa hivyo.
Mimi ni mwanaume wa pwani. Mwanaume wa pwani anajua kuhudumia. Alafu mimi sina utoto kivile. Yaani basi tu tutakuwa tumepishana sehemu ndogo, labda miaka 13, 12, umenizidi hapo. Tunaendana endana. Mama, hebu nielewe.
Mimi huwa natumia wivi ile 30,000 mpaka 50,000 mpaka 60. Una uwezo wa kununua au unapiga talalila tu hapa?
Yaani jamani, hakuna kitu kinachonishinda mimi. Alafu mwanaume yoyote anayempenda mwanamke yupo tayari kufanya shughuli yoyote ili mradi apate kile kitu ambacho mwanamke anakihitaji. Hayo ndo mahaba, hayo ndo mapenzi. Ukiona mwanaume atekelezi mahitaji ya mwanamke kwa wakati, hamna kitu hapo, kushna igaigai. Mimi nipo tayari kwa ajili ya chochote.
Wewe umesema hisia zako kama mtoto wa kiume, si ndio?
Mm.
Na mimi kama mtoto wa kike nitakutafakari, nitakufikiria, nikupe jibu gani. Ama niwe na wewe ama nisiwe na wewe. Kuna majibu mawili naweza nikayatoa hapo.
Mwanaume mwenye kujitambua anapomapproach mwanamke ana uhakika na huduma zote, yaani huduma za nje na huduma za ndani. Kipi usichokielewa? Baby, come, come baby. Nionyeshe basi dalili za kuonyesha kwamba uko na mimi.
Nimekwambia nitakufikiria.
Please. Usinifanyie hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio. Nataka nitoke hapa nafsi yangu inasonona jamani.
Nimekwambia nitakujibu bwana, mbona hivyo bwana? Mimi nimeshakwambia nitakujibu.
Basi sogea karibu basi nionyeshe kwamba tumekubaliana. Hii mbona sehemu rafiki hamna watu? Come baby.
Nimekwambia nitakujibu jamani.
Ai, yaani wewe binti, yaani wewe binti wewe una lips nzuri.
Mnenda, kwani mimi ni binti?
Wewe kama uzee ni uko na familia yako, mimi kwangu bado mtoto mdogo. Mimi na simkwambia nashusha umri.
Mimi una tabia mbaya wewe.
Njoo basi, njoo.
Nimekwambia nitakujibu bana.
Umeanza mambo yako neno je nini? Ah, ndio unachukua nafasi ya kudekezwa, njoo basi nikudekeze. Come baby.
Ah bwana, kuna watu.
Watu nani bwana? Kuna mtu gani hapa? Watu wote watu wazima afu. Afu kwenye hii dunia tulionao sasa hivi kila mtu mtu mzima. Mimi nakwambia. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuondoke basi. Geto.
Ah ah, wewe.
Eh.
Yaani unitongoze leo leo na leo leo unanitaka?
Sasa mimi hapo mimi nataka. Yaani kwanza kuna haja gani ya kuchelewesha? Kwani ukija kesho kutwa unabadilika nini?
Ah, mimi sitaki bana. Mimi nimekwambia nitakujibu.
Mimi sasa hivi ndo nataka.
Niache.
Baby, honey.
Niache huko. Ah, niache.
Baby, honey, baby.
Niache bwana.
Wewe.
Maureen, hebu naomba univumilie basi, kwa sababu kipindi hiki kimekuwa kigumu sana kwa upande wangu. Kuna wakati mimi najitahidi kadri niwezavyo, lakini sasa unachokitaka wewe nifanye jambo kwa wakati, wakati huo mimi sina. Si umenielewa? Naomba tu uvumilie kwa siku mbili hizi, mimi nitafanikisha kile ambacho unachokihitaji.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Kila napokuomba hela sina, napokuomba hela sina. Mimi mwenyewe na matatizo yangu huko, natakiwa ni yasolve. Na yasolve vipi wakati wewe nakuomba hela unaniambia huna? Kwa hiyo nataka niende nikadange huko nipate hela, nikasolve hayo matatizo, si ndio hivyo?
Hapana, mimi sijamaanisha hiyo kadange. Sasa wewe kwa kipindi hiki tu siku mbili tatu hivi vitu kumisi unashindwa kunivumilia kweli? Mbona nilikuwa nakuzingatia kipindi cha nyuma? Hebu angalia, nilipambana nikakununulia simu hiyo. Tena hukuniambia mwenyewe tu kwa mapenzi yangu. Nimekununulia mpaka sasa hivi unatumia, mimi mwenyewe natumia kiswaswadu. Yote haya kwa sababu nakupenda na ndio maana mimi nafanya kile ambacho ninachokiweza. Kuwa na subira basi.
Kama ulikuwa unanipatia kwa muda, kwa nini sasa hivi unashindwa? Yaani mimi najua anatembea na mpenzi, kumbe nina bumbwazi tu. Hujui kutafuta hela, hujui kumtunza mwanamke wako, hujui kufanya chochote, upo upo tu. Hivi nadhani huko ninakopita sitongozwi? Natongozwa vizuri na wanaume wazuri wenye hela zao, wenye magari, wenye majumba, ila sio wewe. Kwa kazi yako ukaa tu unawaza kufanya mapenzi. Yaani ukuta sometimes mimi nipo nyumbani nafanya kazi zangu, unanipigia simu. Mapenzi uko wapi? Nipo nyumbani, njoo geto. Nakuja. Unanifirigisa wewe, unafanya kila unachokitaka kwenye mwili wangu. Kila style nakupa. Alafu sasa hivi unaniona mimi sina akili, alafu nikikuomba wewe unaniambia eti sina. Unataka niende nikamuombe nani? Hii simu umenunua sawa? Simu yako hii hapa.
Maureen. Maureen. Mimi nina machache ya kuweza kukuuliza. Hivi nyinyi wanawake mnapenda mfanyiwe kitu gani haswa ili mradi muonekane kuwa mnapendwa kwa mtu ambaye anakupenda?
Mbona sikuelewi maswali yako ajabu ajabu hayo unaoniuliza?
Yaani maana yangu mimi nataka nijue kwa sababu ni mmoja wa wanawake. Unawezekana kama kuna vitu ambavyo utakuwa unavifahamu hususan juu ya mahusiano. Kwa maana mimi na mwanamke wangu ni binti tu fulani hivi mfupi, na siku ya leo amevaa kishort pants na kiguo fulani chenye mikanda membamba hivi ya rangi ya pinki. Asilimia kadhaa huwa anamwambia kuna vitu havipunguze, lakini kwake imekuwa ni vigumu sana kuvipunguza. Na isitoshe anashindwa kunielewa kwa sababu najitahidi kufanya kila kadri niwezavyo kumpatia kile ambacho anachokihitaji kutokana na mfuko wangu jinsi ulivyo. Lakini bado sijamuelewa, na ndio maana nakuuliza, hivi wanawake mnatakiwa mfanyiwe kitu gani?
Wanawake ndivyo tulivyo, yaani hatujui tunachokitaka. Kiufupi, hatueleweki tunakoenda, hatujui tulipotoka, hatujui, tupo tupo tu, maisha yaende.
Yaani kwa maana halisi kwamba hivyo ndivyo mlivyo.
Yes, ni kweli. Kiufupi sisi wanawake hatuhitaji na hatujui chochote kile tunachokitaka katika hii dunia.
Nakushukuru kwa muda wako uliopoteza kwa kunisikiliza. Lakini natakiwa kujua nyinyi ndio sababu ya magereza kujaa, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya sisi tufanye maamuzi magumu wanaume, na hapo hapo bado mnatuona sisi tuna makosa, mnashindwa kutambua makosa yenu yako wapi. Hebu siku moja kuweni na kikao cha wanawake, mjadili mnataka kitu gani ili sisi wanaume tufahamu, maana tunafanya kile tuwezacho. Mimi nikutakie safari njema huko unapoelekea.
Sawa.
Wewe vipi? Ustaarabu wa wapi huo? Mbona unataka kuingia ndani kwa watu kimabavu? Na umefuata nini hapa? Wewe ni nani?
Nimekuja kwa mpenzi wangu, kwani vipi?
Mpenzi wako? Mimi ndo mpenzi wake mwenyewe. Upo dada? Yaani hapo unavyoniona, nimetoka huko ndani. Nimetoka kuenjoy naye. Nimempa vitu, nimempa maufundi, nimempa mahaba ndindindi. Nimempa ile kitu yake napenda. Upo dada? Yaani unatoka huko huko ulipotoka, afu unakuja hapa eti nimekuja kwa mpenzi wangu. Mpenzi wako? Mpenzi wako yupi? Eh? Dada, jishikilie. Sio unaanza kupamia pamia tu mabwana za watu. Sawa?
Usinichoshe. Hapa nimekuja kwa mpenzi wangu kumpa utamu wake.
Mbona utamu? Kwa utamu upi? Eh? Kwa utamu gani ulionao wewe ukampa mwanaume akalizika, akafurahi, akaenjoy? Kwa utamu gani? Nimemsusia vya kutosha. Huu mwili kaufanya kama wa kwake. Yaani kaufanya anavyotaka yeye. Upo dada? Nimenyumbulika, nimenyumbulika, tumefiligi sana, tumeenjoy. Hapa nimemwacha amelala. Hataki kuongea na mtu yoyote, hataki kuonana na mtu yoyote, anataka kurelax mpenzi wangu. Upo dada?
Haya, kwa kipi ambacho umempa wewe kikubwa mno? Huna mbele wala nyuma. Umekondeana kifupi kama kimbala mwisho. Ka! Una nini wewe? Kikubwa mno. Mpaka utambi hapa tio, bwana wangu kachoka. Ha?
Niwe mwembamba, niwe mnene, ila ndo kashanipenda. Upo dada? Na anakula anachokitaka yeye kwenye mwili wangu. Upo? Yaani unavyoniona hapa, sina nyonyo, sina tako, sina nini, lakini popote pale kwenye engo nipo, akinisogeza hapa nakaa, akinisogeza hapa nakaa. Yaani anachotaka kukifanya kwenye mwili wangu, anachojisikia kufanya, ni mwepesi kwenye vile vitu, yani kwenye mahaba. Sasa nakushangaa wewe, umetoka shuleni, umeacha kusoma, umekuja hapa eti nimekuja kwa bwanangu. Bwanako? Acha kukimbilia wanaume za watu dada, utauponza.
Tafa tena koma. Wanafunzi wangu mimi haukuhusu, sawa? Tunaishia hapo hapo. Niwe mwanafunzi sio mwanafunzi. Havikuhusu. Haya, aliyekwambia mwanafunzi hana haki ya kuwa na mpenzi ni nani au kufanya mapenzi ni nani?
Hunijui sikujui. Go to school. Sawa?
Maureen, umeondoka ukiwa na hasira, umenibwagia simu hii. Wewe unajua wazi kwamba simu mimi nimenunua kwa ajili yako. Na kitendo cha kunibwagia mimi, kiufupi nilikuwa sina matumizi nayo yoyote. Na hapa nilikuwa nakutafuta wewe nikuone ili nikukabidhi. Chukua simu, mimi sina kazi nayo. Na kingine mpenzi wangu Maureen, hivi unahitaji nifanye kitu gani kikubwa ili wewe uridhike? Kwa sababu najitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu, lakini haunielewi. Hebu niambie basi.
Nisikilize nikwambie. Sasa hivi unazingua sana. Lakini unajiona upo sawa, ila unazingua kinoma. Mwanamke ni kama pambo. Anatakiwa kupambwa, apendeze. Yaani kiufupi ni kama ua. Natakiwa kumwagiliwa maji ili liendelee kuchanua. Sasa wewe unataka ua lako lisinyae, lisipendeze. Alafu ukishakuta wenzao wamelimwagilia limependeza, limestawi vizuri, unataka ulitumie. Ukishachoka unaliacha. Waliolistawisha hawatumii. Tena wanaanza upya. Unadhani utakuwepo sahihi?
Ni kweli mpenzi wangu Maureen. Mimi najua jukumu la mwanaume ni kuhakikisha kupambana mwanamke wake apendeze. Na mimi nina kila sababu za kuweza kujitahidi ili mradi wewe upendeze. Na wewe una sababu nyingi sana za kuongea na kulalamika juu ya hilo.
Kweli wewe ni ua, tena ua linalohitaji kumwagiliwa maji ili listawi. Lakini kumbuka hiki ni kipindi cha kiangazi. Naomba tu uvumilie kwa maji haya machache yanayotoka. Mimi nitajitahidi kadri niwezavyo, ili mradi tukumwagilia taratibu taratibu, ili mradi mmea ukue. Mimi najua ni jukumu la kwangu kuukuza huo mmea. Na pia kwa sasa hivi umebadilika sana. Kwa nini? Eh?
Wewe ndio umetaka, sio mimi.
Samahani ndugu yangu. I'm sorry.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha maana kuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia